Shinyanga vijijini, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, katibu wa CCM wa mkoa, wenye viti wote wa halmashauri, tukiongozwa na mwenyeji wetu. Unatangazwa, kina mzee Simba wanajua mvua ilinyesha sana. Kwa hiyo ni baraka moja kubwa sana ndugu zangu wananchi wa eneo hili, jipigieni makofi. Wewe makanza gete mwende baraka sana. Na ninaamini mvua ilikuwa imesimama, sio hivyo? Sasa mvua imefunguka, mahindi yataiva. Mapinduzi. Ni vizuri tukaelezea kwamba ni mambo gani yaliyofanyika. Miaka 44 ni umri wa mtu, tena ana mtoto au watoto. Miaka 44 ubyalile na bizokolole nabo etechene baba. Kwa hiyo ni miaka mingi sana. Lakini kwa nini tunaendelea kuazimisha? Kwa sababu chama, ameshasema katibu wangu, kauli mbiu inasema chama imara, serikali imara. Niache. Kuna mambo makubwa mengi yamefanyika. Chama cha Mapinduzi mmeendelea kutuamini wananchi, na leo ndio maana tunasherehekea kwa mbwembwe zote, kwa kusifia, kwa sababu mmeendelea kutuamini na tumeendelea kuunda serikali. Katika kuunda serikali kuna mambo yanayohitajika tunayoyaainisha kwenye ilani yetu. Leo ndugu mwenyekiti, niseme kwenye wilaya ya Kishapu, nitumie fursa hii kuipongeza sana kwa kazi kubwa zilizofanyika. Yanang'ara kweli kweli. Watoto mle ni kwenda kupata elimu tu, madawati yanatosha, mavyuma vizuri. Niwapongeze sana madiwani kwa kuweka sera ya kugawa vifaa kwenye maeneo ambayo yalikuwa na changamoto, nimeambiwa. Hongereni sana kwa kupitisha msaada huo kwa mapato yenu ya ndani. Ndugu wananchi, nimesema miaka 44 ni umri wa mtu mzima. Tunaendelea kutawala kwa sababu mnapotupa kura tunaisimamia serikali inatekeleza mahitaji ya Watanzania wote bila kuwabagua rangi, kabila, dini mpaka na vyama. Kwani kwenye madarasa yale mlionionyesha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema waingie watoto wa CCM. Tumesema awe wa chama chochote kile akasome mle. Kwa hiyo tuwashukuru sana ndugu wananchi. Nipitie mkutano huu kuwashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawashukuru sana wana Kishapu, na alikuja Kahama akazungumza, na leo kanituma niwashukuru sana kwa kumpa kula nyingi za kutosha. Anasema Mungu awabariki sana, muendelee kupiga kazi na moyo wa upendo huo. Mheshimiwa Rais anashukuru sana kwa kumchagulia mbunge wa CCM Mheshimiwa Butondo. Mheshimiwa Rais anashukuru sana na Chama cha Mapinduzi tunaungana naye kwa kutuchagulia madiwani wote wa CCM. Kwenye maziwa wanasema Kisukuma etemwe mpese etechea kidogo, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa halmashauri, changamoto hizi zote ziko kwenye ilani. Maji uliyosema, barabara na mji yatashughulikiwa. Na kwa bahati nzuri wewe umepata nafasi kubwa, waheshimiwa madiwani wote hawa wakakuamini wakakuweka hapo. Hakika wananchi wa hapa hamkukosea kuchagua, jipigieni makofi. Wananchi wa kata hii na wa kata hii hamjakosea. Mimi najua sio mchezo, kwa sababu unaenda kuchaguliwa na watu waliochaguliwa. Yaani wao na bantu 10,000 na mapeika chagulwa na bantu 10,000. Kwa hiyo ni watu makini sana. Kwa hiyo bahati hiyo ni kubwa sana. Wote nipitie fursa hii kuwapongeza makamu mwenyekiti kutoka kanseli mbalimbali na wenye viti wote kwa kuchaguliwa. Sasa ni muda wa kwenda kupiga kazi. Na mimi naamini mlivyoaminiwa na madiwani, mtafika kule kwenye kanseli zenu wote kwa mkoa mzima, mtapiga kazi bila kuwabagua. Niwaombe sana mkaisimamie ilani na yale uliyoyasema, mimi naamini kwa sababu nipo hapa, lakini na watu wa serikali tunao, mimi naamini haya yote tutayatekeleza. CCM oye!
CCM oye! Kalagu kalagu ulekumbuka mwenyekiti yole wengo Shinyanga vijijini wale wayomba geke sulubale ine nale ya nani ya mwasimu ya nani ya nani ole okejo kumaleja ole okejo kwerine eukumaleja je story eneo ungikolo mune bakapela akaya nguno kali amakoye mingi aho oja okibekeja ukapandika kabeikali na era nyingo kunuko nakongwelula shoke kaya ili kadame kaya niyo lazima uje na zawadi majisambo kako jobasamba kaya kulilile aho boje nani ogokelele o mwira keke baba mwana wile batabokele jaga uwema nakuzala urerere kulebere to kuikalakwa chiliho ni here jako je pongo ja unamala yambake CCM oye! Kwa sababu mambo yakakukolelwa surubala nipe ili iwete chiza wangu chana ila wezala alafu wewe murage kuruka vile oye. Mapokezi yenu yalikuwa makubwa ya watu waliofurahia, na mimi nikiri kabisa ni mara yangu ya kwanza kuhutubia hapa, lakini mapokezi yenu, wana vikundi wamecheza ngoma, ngoma nyingine ni shupavu sana. Niwashukuru sana kwa maandalizi haya makubwa. Najua hayakuja hivi hivi. Wale mlioshiriki wote niwashukuru sana. Lakini kubwa zaidi, nisije nikamaliza hotuba yangu bila kuzungumza vizuri kidogo. Niwapongeze sana wananchi kama nilivyowashukuru. Kwa kweli, ndugu viongozi wote wa matawi na mashina na wananchi kwa ujumla, mkoa wa Shinyanga, kwa uchaguzi mliopiga kura, mmeitendea haki CCM, mmeitendea kweli CCM, mmemtendea haki Mheshimiwa Rais, mmemtendea haki Mheshimiwa Butondo, mmewatendea haki madiwani wote. Kwa kanda ya Ziwa, nianze na hilo. Kwa kanda ya Ziwa, wananchi mkoa wenu wa Shinyanga, kwa matokeo ya kupimwa kulinganisha mikoa ni wa kwanza, ni wa kwanza, na hili liko wazi. Kitaifa mikoa 32, Shinyanga ni wa pili. Kwa hiyo kazi mlioifanya sio ndogo, kwa sababu mliamua kwa dhati na mlisikiliza sera na ilani ilivyonadiwa na wagombea wa CCM na viongozi wa chama ngazi zote mpaka ngazi ya shina. Lakini wananchi tilipu hii mlikuwa makini tangu mkoa wa Shinyanga uanze. Nikiri kabisa na wengine watakuwa mashahidi, hatujawahi kupata kura nyingi kiasi hichi. Kwa hiyo niwashukuru sana, na kura hizi ni mtihani sasa wa kutatua matatizo yenu, na mimi niwahakikishie watu walioingia serikalini wako timamu na chama kiko imara. Hakikisheni matatizo yenu yote mnayaeleza, sio kwa maandamano, mnayaeleza kistaarabu na yanatatuliwa. CCM oye! Nikushukuru sana katibu wangu binafsi, uliongoza na makatibu wako wa wilaya, kwa sababu hawa ndio wakurugenzi. Simameni majimbo yote hayo mnayaona, wakiongozwa na huyu hapa katibu wa mkoa, simemwona mwamona kwa katibu wa mkoa Mang'ana Mbuyu uno. Sasa wanafuatana na hawa, wamefanya kazi kwenye maeneo yetu na walikuwa tukishauriana tunatekeleza. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Lakini kipekee nisimamishe kamati ya siasa ya mkoa kidogo. Mnaona wazee hawa nilikuwa nahangaika nao na Kishapu miongoni mwao walikuja pamoja. Mimi kidogo sijapata kitambi kama kaka yangu Kusekwa, lakini ilikuwa nikimpa maelekezo anaenda. Hawa wamenisaidia sana kunishauri, kunielekeza na kuhakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi unakuwa mkubwa. Wapigieni makofi ya kutosha kabisa. Niwashukuru wenye viti wa wilaya wote, wamehangaika kweli kweli. Wengine kuna muda hata kusimama walikuwa wanapata tabu, Mungu awabariki sana. Niwashukuru na makada wote ambao mlishiriki katika zoezi hili. Ili nihitimishe sasa, uchaguzi umeisha. Uchaguzi umefanyaje? Uchaguzi umeisha. Niwaombe wale wanachama wenzangu ambao pengine kwenye uchaguzi huu walipata makovu, wakapata shida, kwa sababu kwenye uchaguzi lazima apatikane mmoja. Sasa muda wa malumbano umeisha. Niwaombe sana, wapo watu maeneo nilifika, si kwa umuhimu, hawasalimiani. Sasa kama diwani si alishapatikana, kama mbunge alishapatikana, kama rais alishapatikana, sasa nyinyi zile kura za maoni mbona hammalizi? Niwaase sana wanachama wenzangu, swala la uchaguzi limeisha. Kwa hiyo kama tulipigiwa kura za maoni, mligombea udiwani mlikuwa 9, aliyepata mmoja, wengine msubirie. Kuna maeneo malumbano yanakuwa yanaendelea. Chama chetu hakina utamaduni huo. Ukiona umekosa subiria. Na kwa bahati nzuri niwaambie tu, katibu wangu amesema mwakani tuna uchaguzi wa chama. Wewe gombea, iwe kwenye mwenyekiti wa mkoa gombea, kwa sababu kugombea ni haki yako. Acha kulumbana huko. Sasa hivi kuna watu anatumia rungu hiyo, pengine amepewa tathmini ya uchaguzi kwamba nani alikuwa msaliti, anaona huyu atanibana sana, anaandikwa usaliti. Jamani, mimi niwaombe msameheane, uchaguzi tumemaliza. Mimi niwaombe tukijenge chama, na wale ambao pengine mlikwaruzana, tupitie fursa hii sasa, ni wasihi, hebu tusameheane ili tufanye kazi, tumpe ushirikiano diwani, tumpe ushirikiano mbunge, tuipe ushirikiano serikali yetu. Wako watu yeye akikosa ananuna tu, kila siku amemchukia tu. Sasa mimi niwaombe sana wenzangu wote wale ambao hatukupata nafasi, hebu tuwe wavumilivu, usiwe kama tena na wewe chanzo cha tatizo. Na wale ambao umepata, usimshughulikie ambaye hakupata, kwa sababu yako yote mawili, ndugu mwenyekiti, yupo aliyepata lakini amepata anataka tena amshughulikie huyu ambaye hata na kupata hakupata. Hebu tuwauguze hayo madonda jamani. CCM oye! Naomba niyaseme kwa uwazi sana na mioyo hii muione. Viongozi wote mkahamasishe hili kuwasihi wanachama wenzangu. Na ambaye kinachosumbua mkoa wa Shinyanga, mimi niwahakikishie tu mpaka sasa, ukifungua ukurasa wa nyuma, mkoa uko salama. Naomba nitangaze kwenye chama, mkoa uko salama na serikali yake. Kwa hiyo ni vizuri haya madogo madogo tuyamalize tu kiubinadamu, kwa sababu ni sawa na kwenye mji wako kalagu ulobatika ngotoile kutola nolo kutolwa hango chene wamayo ehe ng'olenda nolo myaka ine nilekaya ng'walibeja chiza kubahati mbaya lushiku lumo. Endelea vizuri na wale hili la uchaguzi lisiwape shida, endeleeni kupiga kazi. Wewe kama Mungu kakupangia wala hutaondoka hapo. Kwa hiyo mimi niwaombe na kuwaasa sana watu walioko serikalini, kapigeni kazi. Watu tulioko chama tupige kazi. Kubwa ni kuhakikisha tunaenda kwa kushirikiana. Na mwisho, upande wa miradi, niombe na niseme tu ni mfano wa kuigwa sana Kishapu kwa matumizi mazuri ya zile fedha. Mnajenga mnabakiza na chenji. Lakini ndugu wenye viti, wakati nazunguka kukagua utekelezaji wa ilani kule Kahama, gasi nafikiri utakuwepo, nimekuta kuna watumishi wamechangia fedha vyumba viwili vya madarasa. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa wa matumizi bora, mwenyekiti mwenye wilaya yako. Watu wanatumia fedha na zinabaki na chenji, wanajenga na vyoo. Nimshukuru makamu mwenyekiti wa Ushetu, Ni vizuri kujifunza, ni vizuri kuwaleta, na ni vizuri kujua kwenye vikao vyenu zisirudirudi fedha. Fedha zikija, waheshimiwa madiwani, zitumieni. Kuna tabia ya kuzoea fedha zikija mpaka zinachelewa, mwaka wa fedha unafika zinarudi. Hebu muwe wakali, fedha zisirudi madiwani, fedha zisi